Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana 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 katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update za kweli kabisa ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, bali ni hapa hapa. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tuweze kwenda sawa bin sawia kabisa. E bwana, tunafahamu siku zote ukaribu uliopo kati ya mwanadada kutoka kipande cha 254, nikimaanisha TanashaDonna Oketch, na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye pia ni mwanadada kutoka 255 nikimaanisha Tanzania, ambapo wawili hawa bwana tuliwaona wakiwa na ukaribu na watu wengi wakiamini kabisa ukaribu huu hapa ungeweza kudumu kwa muda mrefu kabisa, na kila mmoja akiwa na hope kwamba watu hawa wamekuwa machua weo na wakiwa na akili zao timamu, na ndio maana wakaonekana kuwa pamoja bila kujali tofauti zao, kutokana na kwamba wote wamekuwa wamezaa na mtu mmoja ambaye ni DiamondPlatnumz, ambapo tunajua kabisa watu wengi wakawa wanaongea vitu vingi kutokana kwamba TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto wamekuwa wakifanya vitu vingi na wakiamini kabisa wanaweza kufika pale ambapo ni sehemu ambayo wataweza kuwakutanisha mpaka watoto wao wakaweza kutambuana na wakaweza kufahamiana na vile vile wakaweza kufanya vitu vikubwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengi wasingeweza kutegemea ama wasingeweza kuhisi kama wangeweza kuvifanya. Lakini watu wengi wakawa wanazusha kwamba inawezekana kukawa na mgogoro mkubwa sana kati ya Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch baada ya ile video kuweza kuvuja, ambapo ilionekana Hamisa Mobetto akiwa na DiamondPlatnumz pamoja na mtoto wao yule Dylan, ambapo alipokuwa kwenye gari, ambapo watu wakasema kwamba DiamondPlatnumz amekuwa akimdeti TanashaDonna Hamisa Mobetto kimya kimya, na ile pale basi ikadhihirisha kweli watu ambao walikuwa wanahisi inawezekana kabisa ni kweli, ambapo watu wakasema kwamba kutokana na ile video basi ukaribu wa Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch ungeweza kufilia mbali. Lakini bana, vitu ambavyo vimeweza kutokea kusema za ukweli ni vya kushangaza, kwa sababu TanashaDonna Oketch aliweza kuposti picha lakini pia kwenye picha hiyo Hamisa Mobetto akasema we are sorry, ambapo watu wengi walinukuu kwamba na kusema kwamba hili neno we are sorry ambalo ameweza kuliongea Hamisa Mobetto inawezekana ni kwa sababu ya ile video ambayo iliweza kuvuja, kwa ndio maana Hamisa Mobetto akasema we are sorry kwamba tunaomba samahani, alafu akaweka ile emoji ya fire kwamba moto lazima uwake. Lakini TanashaDonna Oketch pia aliweza ya kucomment na kusema ha ha, I have been taking notes baby. Kwa hiyo TanashaDonna aliweza kujibu kwamba I have been taking notes baby, na akimaanisha kwamba amelichukua hilo baby ya, kwa hiyo afanye kwamba aweze kunanili aweze kuona kwamba kitu hicho hapo amekichukulia poa na hawezi kumshutumu sana Hamisa Mobetto. Na watu wengi wakasema kwamba Hamisa Mobetto angewezekana kugombana na TanashaDonna Oketch kwa sababu ya ile video iliyovuja, lakini tunaona kabisa bado still wako sawa, na TanashaDonna Oketch akionekana kwamba yeye hawezi kumind vitu ambavyo ni vidogo kama hivi hapa, na ndio maana vitu kama hivyo hapo amekuwa akivichukulia poa. So kitu hiko hapo kimezidi kumpa credit kubwa TanashaDonna Oketch na kuonekana kwamba ni mtu ambaye ana misimamo yake thabiti, wala sio mtu ambaye anaweza akamng'ang'ania DiamondPlatnumz wala akaona wivu kwa chochote ambacho kina happen kwa DiamondPlatnumz. Na kitu hicho hapo ndio ambacho watu wengi wamekuwa wakimsifu sana TanashaDonna Oketch na kumuona TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli ni bora na wanawake ambao wanahitaji kupewa heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo yeye amekuwa amevifanya. E bwana, issue hii hapa ya Hamisa Mobetto na TanashaDonna Oketch iliweza kusema za ukweli kuzizima jiji takriban siku mbili, kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini muda ukawa ni mchache. Watu kila mmoja akawa anaropoka hivi, mwingine anaongea vile. Lakini at the end of the day tuliona kabisa TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto wameweza kutuweka clear kwamba wao kama wao hawana tatizo lolote, bali watu ndio ambao wanatafuta matatizo yawepo kati ya TanashaDonna Oketch na Hamisa, kwa sababu TanashaDonna Oketch kitu ambacho anaamini yeye kwamba yeye ni baby mama wa DiamondPlatnumz, lakini analifahamu hilo kwamba yeye sio wa kwanza kuwa baby mama wa DiamondPlatnumz, wala yeye sio mwanamke wa kwanza kudeti na DiamondPlatnumz. Hivyo asingeweza eti kuweka limits eti kwa sababu mtu ni rafiki yake asiweze kukutana na baba mtoto wake ambaye ni DiamondPlatnumz, ambapo mashabiki wanaonekana kama vile hawataki kuona mtu akiwa karibu na DiamondPlatnumz, hali ya kuwa watu wanafahamu kabisa Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ni baby mama wake ni Hamisa Mobetto, TanashaDonna Oketch, lakini pia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo yeye kama yeye ana kila haki ya kuwa karibu na kila baby mama wake, lakini wanazengo tumeona wakizusha mambo mengi sana kutokana na ule ukaribu ambao ulionekana tu juzi kati hapa kati ya Tanasha Donna, kati ya Hamisa Mobetto na DiamondPlatnumz, kitu ambacho tukaona kikaibua mambo mengi, kila mmoja akiongea hivi, mwingine akisema vile, ili mradi tu basi mambo yazidi kuwa mengi, lakini watu wenyewe hawana tatizo kabisa, na kila mmoja akionekana yuko good, kila mmoja akionekana yuko happy, si kwa TanashaDonna Oketch, lakini si kwa Hamisa Mobetto wala si kwa DiamondPlatnumz. Watu wote wanaonekana kabisa wakiwa happy, wakiwa wanaendelea na mambo yao, wala hawajali watu kitu gani ambacho wanaongea, kwa sababu binadamu siku zote wao wapo kwa ajili ya kuongea na wala si kujenga, kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuvumilia maneno ya watu, kukuta wengine wanajibu, wengine wanafanyeje, wengine wakireact, lakini TanashaDonna Oketch amekuwa akiwazumu watu tu na yeye na kuendelea na harakati zake na mambo yake, kwa sababu anachoamini yeye kitu ambacho kitamweza kumsaidia katika maisha yake ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia na kuwa na nidhamu, lakini pia kuishi na watu vizuri. Na ndio maana TanashaDonna Oketch anazidi kufanikiwa, lakini pia anazidi kupendwa na watu wengi sana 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 sana, kwa sababu kitu ambacho anachokifanya yeye unaweza kuona kwamba ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kureact kwamba kuona DiamondPlatnumz yupo na Hamisa Mobetto, lakini lazima utambue kwamba TanashaDonna Oketch ameshaamua kumove on katika maisha ya DiamondPlatnumz. Kwa hiyo yeye au maisha yake mengine ambayo ataamua kujichagulia yeye, atajua yeye na maisha yake, na ndio maana TanashaDonna Oketch akionekana hana wasiwasi na maisha yake, akiendelea kumove on na maisha yake. Kwa hiyo watu wanaopata tabu waendelee tu kupata tabu wenyewe, lakini TanashaDonna Oketch anaendelea kufanya mambo yake, na yeye hawezi kuacha kufanya mambo yake kwa sababu ya kusikiliza mambo ya watu. Mtazamaji wangu, una komenti gani, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ya TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto, lakini pia DiamondPlatnumz? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.